Kwambia wewe, kabla kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Saa ilipokaribia ya mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi, Yuda alikuja na kundi kubwa wenye panga na marungu. Yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni.
Alipombusu walinyosha mikono yao wakamkamata Yesu, wakuu wa makuhani wakampeleka Yesu kwa Pilato. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Akawarudishia wakuu wa makuhani
vile vipande vya fedha,
akasema, nilikosa nilipoisaliti
damu isiyo na hatia.
Askari walimdhihaki wakisema,
Salamu mfalme wa Wayahudi.
Waliendelea kumdhihaki
alipokuwa msalabani,
wakisema, aliokoa wengine,
hawezi kujiokoa mwenyewe,
hawezi kujiokoa mwenyewe,
hawezi kujiokoa mwenyewe.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabakitani, yani Mungu wangu mbona umeniacha? Naye Yesu akisha kupaza sauti yake kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Ikainuka miili ya watakatifu waliolala.
Akidana aliyekuwa akimlinda Yesu walipoona tetemeko la nchi na yaliyofanyika, waliogopa sana wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Yesu alipozikwa, askari walilinda kaburi la Yesu.
Eti wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Eti wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Siku ya kwanza ya juma palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha vingirisha lile jiwe akalikalia. Sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji.
Wale walinzi kwa kumwogopa walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, amefufuka kama alivyosema. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake.